Sakata la Feisal Salum Feitoto pamoja na klabu ya soka ya Young Africans linatarajiwa kuweza kupatiwa maamuzi siku ya Jumatatu kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitoka kutokea kwa kamati ambayo inasimamia kutokea shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, katika uainisho ambao ulikuwa ni mkubwa pia katika eneo lake zaidi kwa ambao unaendelea kutizama kwenye YouTube. Feitoto pamoja na maamuzi ambayo yalifikiwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF kwamba yeye bado ni mchezaji halali wa klabu ya Young Africans, lakini Feitoto bado ako na nafasi ya kukata rufaa. Mkataba unaonyesha bado ni mchezaji wa Yanga, lakini sehemu ya taarifa ambayo ilikuwa inazungumza ni kwamba bado ana nafasi ya kukata rufaa katika uainisho wa kile ambacho kinaonekana kuzungumza zaidi. Saidi Sudi, mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF, amefanya mazungumzo maalum na Oscar Nixon katika sehemu ya kile ambacho kimezungumzwa, na hii ni sehemu ya uthibitisho wake akithibitisha taarifa ya Feisal Salum Feitoto kuruhusiwa kukata rufaa kutokana na maamuzi ambayo yeye mwenyewe aliweza kuyasikia kutokea kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Nafikiri umeona kwenye mtandao eh?
Mmeamua kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga na baada ya hapa ana nafasi ya kukata rufaa,
Of course ana nafasi ya kukata rufaa au anaweza akaomba review kama akiona ana jambo lolote, lakini rufaa anayo nafasi na iko wazi kabisa.
na rufaa hiyo ana nafasi ya kuikata kwenye kamati ambayo iko chini yako.
Unapokata rufaa ni mbele, na ukweli baada ya maamuzi yetu sisi, sehemu inayofuata ni CAS, yaani anaweza akaomba na rufaa kwenda CAS.
Hoja zipi ambazo hasa zimewafanya mbaini kwamba mwamba huyo anapaswa kuweza kurejea kuitumikia Young Africans?
Ni mkataba, sisi tumebase moja kwa moja kwenye mkataba na tumeona iko haja ya kufanya hicho kitu cha kwamba arudi bado ni mchezaji wa Yanga kama Yanga walivyoomba.
Kwa hiyo maana yake kama ambavyo Yanga walisema wana imani na kamati, na kwa upande wao bila shaka wanaamini haki imetendeka.
Hii kuwa wana imani na kutokuwa na imani ni masuala mengine. Mtu yote anaweza akawa na imani na mwingine akakosa imani. Sisi tumeona ilivyo ni hivyo kwamba ni haki ya Feisal Salum acheze Yanga, ni mchezaji wa Yanga.
Saidi Sudi, mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, asante sana kwa kuungana nasi kwenye michezo na burudani hapa TBC Taifa.
Asante sana, asante sana.
Kwa upande wake wakili wa Feisal Salum Feitoto ndugu Nduruma Majembe, yeye anasema wamepokea kwa taharuki na hawajafurahishwa na maamuzi, kwa sababu wanadhani kama haki imetendeka wao wataenda mbele zaidi kuipinga au kupinga uamuzi huo. Bado hawajajua kama wataomba review ama wataomba kwenda CAS ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi katika sehemu ya mambo mbalimbali. Lakini pia amehojiwa na wajumbe wa kamati, alieleza kwa ufasaha sana machungu aliyopitia na aliweka dhahiri kwamba hawezi tena kurudi kuichezea ile club na hakuna uwezekano wa yeye kurudi kuichezea. Mchezaji ameshasema hana mahaba na timu na hawezi kuitumikia. Nduruma Majembe, wakili wa Feisal Salum, katika moja na mbili, akizungumza katika mazungumzo maalum na Oscar Nixon Nkembo, na hii ni sehemu ya
Kwa kweli tumepokea kwa taharuki kidogo, yani kwamba hatujafurahishwa na uamuzi, na kwa kweli sio kitu ambacho tulitegemea kwamba kitoke kwa design hiyo, na tunaendelea kuwasiliana na mchezaji kuweza kuona ni nini tutafanya baada ya hapa, lakini kifupi ni kwamba hiyo taarifa imetuijia katika hali ambayo imetusikitisha sana, na kwa kweli imetufadhaisha kwa hali ambayo tulikuwa tumeangalia kesi ya mteja iliyokuwa imekaa, yani ilikuwa ni straightforward, it was a clear cut case, na tukutegemea kabisa kabisa kwamba haya mambo yangekuwa hivi, na hasa maamuzi mpaka ya mwisho yalivyotolewa, kwa kweli ni kinyume sana na matarajio yetu.
Kwa hiyo mnaamini haki haijatendeka ama?
Hilo nafikiri liko dhahiri kwa upande wangu navyosema, hatudhani kama haki imetendeka. Japo watu wanasema haki ipo kwa Mungu, lakini kwa namna ilivyokuwa imekaa na ukiangalia mazingira ya mkataba na mazingira ya football kama football, haki haikutendeka. Na nafikiri kama kuna vyombo vingine ambavyo vinaweza vikawa na fikra tofauti, majibu hayawezi kuwa haya haya.
Kwa hiyo nini kinafuata sasa kwa upande wenu?
Sitakuwa na confirmation ambayo ni ya moja kwa moja, lakini feeling ni kwamba kwa vile hatujaridhishwa na huu uamuzi, tutaenda mbele kwenda kuupinga tuweze kupata kujua haki itapatikana kwa namna gani, hasa kwa upande wetu.
Kwa maana ya kwamba mnakwenda kukata rufaa CAS.
Kasi ni hatua ya pili. Kasi ni hatua ya pili kwa sababu kanuni za TFF inaonyesha lazima tuombe marejeo ya uamuzi huu. Kwa hiyo hatujaamua kama tunaomba marejeo ama tunaenda moja kwa moja CAS kulingana na sheria itakavyokuwa inaturuhusu. Kuna mambo mengi ambayo kwa kweli Oscar, nashindwa kutoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu tangu uamuzi umetoka, uamuzi wenyewe imetolewa tu ile summary kwamba haya ndiyo matokeo ya mwisho, lakini sababu za maamuzi hatujazipata. Kwa hiyo tunashindwa kujua kama sababu za maamuzi zitatufanya tufanye marejeo ama tuende moja kwa moja, sijajua. Na hivi vyote vitahitaji kukaa chini kujadiliana sisi kwa sisi kama wanasheria wake, lakini pia kujadiliana na mchezaji mwenyewe kuona kama hizo hatua tunazopendekeza kuzichukua ni kitu ambacho yeye anaona kwamba anahitaji kufanya, kwa sababu kufanya kesi kunahitaji stamina, kwa sababu ni vitu ambavyo vina involve watu wengi, lakini pia emotionally vina drain sana. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe kama atakuwa na nia ya kufanya hizo hatua tunazopendekeza na atakuwa na stamina ya kuenda na mchakato mpaka mwisho, tutafanya. Sababu inaweza ikatokea situation ambapo mchezaji anafika katikati anachoka, anasema basi tuache tu tuendelee na mambo mengine. Sasa feeling iliyokuwepo kuanzia leo baada ya kuwa yametokea hayo ni kwamba hatujaridhishwa na tutaenda mbele zaidi. Kwa hiyo hatujajua tutaanzaje, hatuwezi kusema moja kwa moja.
Na msimamo wa mteja wako Feisal Salum Abdallah Feitoto ukoje kwenye sakata lenyewe hili?
Yaani kwa mfano jana wakati tunaendelea na usikilizwaji wa shauri lenyewe, alihojiwa na wajumbe wa kamati, wakamuuliza maisha yake yalikuwaje kwenye klabu yake, akaelezea kwa ufasaha sana machungu aliyopitia na nini, ndio sababu zilizomfanya akawa amekinai kuendelea kumtumikia mwajiri wake. Lakini pia aliweka dhahiri kwamba hawezi tena kwa mazingira kama yale kurudi kuichezea ile klabu. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoongea, nafikiri uamuzi huo haujabadilika kwamba kwa mazingira yaliyopo hakuna uwezekano wa huyu kijana kurudi na kuichezea timu yake hiyo, au hakuna uwezekano wa yeye kuwa na furaha katika maisha yake ya soka kwenye hiyo klabu yake. Nafikiri ndio hivyo sasa, ndio kitu kinachoshangaza kwa sababu mchezaji ameshasema dhahiri kwamba hana mahaba na timu na hawezi kuitumikia. Unashangaa kamati inatoa hukumu ya kusema kwamba arudi aendelee kutumikia. Ni kitu kigumu kidogo, lakini nafikiri ni uamuzi ambao yeye mwenyewe atauchukua, lakini pia labda kama atapata msaada wa kisaikolojia kuweza kumrudisha katika hali ya kutamani tena kuchezea timu yake, hiyo ni kitu ambayo tunamwachia yeye kwa kweli.
Nduruma Majembe, wakili msomi, asante sana kwa kuungana nasi kwenye michezo na burudani hapa TBC Taifa, na kila laheri kwenye mchakato wa sakata hili.
Asante Oscar.
Hoja za sakata hili la Feisal Salum Feitoto bado ni nyingi kwelikweli. Unaweza kuwa unajiuliza Feisal Salum ni mchezaji wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba upi? Kama aya ya 3 ya barua hiyo ya TFF inavyoeleza, kwa sababu Yanga walipeleka malalamiko yao TFF wakipinga hatua ya Feisal Salum kuvunja mkataba bila kuwashirikisha. Maelezo hayo yanaelekeza kuwa pande zote mbili zilifika TFF zikiwa na uelewa au msimamo kuwa mkataba umevunjika. Yanga Sports Club wanakubali Feitoto amevunja mkataba, ila wao kama partners wenza hawakushirikishwa tu. Kama ndivyo, ni dhahiri kuwa hoja kubwa ya maamuzi ilikuwa endapo hatua ya Feisal kuvunja mkataba ilikuwa halali au sio halali. Swali la msingi ambalo unaweza kuwa unajiuliza ni kwamba kutoka katika hoja hiyo ni endapo ikionekana mchezaji alivunja mkataba isivyo halali, maamuzi ya kikanuni ni kumwadhibu au kumlazimisha kurudi kule ambako ameshavunja mkataba na hataki kurudi tena, kwa mujibu wa mazungumzo kwenye majadiliano na kamati ya hadhi na sheria za wachezaji. Hizi ni katika hoja ambazo watu wengi zaidi wanasubiri kamati ije izijibu kwa ufasaha katika maelezo yake hapo Jumatatu itakapoongea na waandishi wa habari katika uainisho wa sehemu ya jambo ambalo linaonekana kusubiriwa kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na hii issue ya Feisal Salum Feitoto pamoja na Young Africans, kwa sababu kamati ya hadhi na sheria za wachezaji bado inaendelea kusisitiza kwamba kumekuwepo na taarifa kadha kadha, lakini bado inasisitiza kwamba Feisal Salum Feitoto bado ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Young Africans. Maoni yako unaweza ukashare nasi hapo chini, usisahau subscribe, kucomment, ku like.